Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD. Tunasema mchezo na uchezwe. Sasa utakuwa mwanafamilia wa MCHEZO HD endapo pale utasubscribe na kulike na kushare wenzio ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Pia vile vile usisahau kwamba dirisha dogo la usajili limefunguliwa sasa, taarifa zote za uhakika 100% tutakusogezea hapa MCHEZO HD ambazo zitakuwa zinatoka ndani ya timu husika na pia zile doso zote ambazo zinahusiana na usajili tutakusogezea. Sasa siku ya leo nikasema nikusogezee mwongozo au msimamo wa ligi kuu barani Afrika Champions League ambayo inaendelea, na hivi karibuni vikosi vya Tanzania vimekuwa vikisuasua vikiwa vinatoa draw pamoja na kufungwa na kupoteza michezo na kuwa na alama ndogo zaidi ambazo zinatupa hatihati wa kutoamini kwamba tutafika robo finali. Sasa msimamo upo kama hivi, nitakusogezea na nitakusomea kila grupu nani anaongoza kwa pointi na magoli. Group number A ni kama unavyoona hapo pointi, Mamelodi Sundowns akiwa anaongoza na pointi 4 akifuatiwa na TP Mazembe 4, FC Donathabul pointi 4 na Pyramid akiwa na pointi 4. Kundi hili limefungamana watu wote kuwa na pointi 4 4. Na group number B huku akiwa anaongoza ASEC Mimosas akiwa na pointi 7, Jwaneng Galaxy akiwa na pointi 4, Wydad Casablanca akiwa na pointi 3 pamoja na Simba Sport Club mnyama kutoka Tanzania akiwa ana pointi 2. Group number C akiwa anaongoza na Athletic Petro akiwa na pointi 7, AS Tunisia akiwa na pointi 4, Al Hilali akiwa na pointi 3, wa mwisho akiwa El Tunis du Sahel akiwa ana pointi 3 pia. Group number D ikiwa Al Hilal akiwa anaongoza kwa pointi 5, CR Belouizdad akiwa na pointi 4, Medium akiwa na pointi 4 na mwisho kabisa akiwa Young Sport Club kutoka Tanzania akiwa ana pointi 2. Sasa ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, timu zote kutoka Tanzania zimeweza kujivunia pointi 2 2. Je, kuna uwezekano wote kwa timu hizi Yanga pamoja na Simba Sport Club kuvuka kwenda kwenye hatua ya robo finali? Kuna uwezekano huo huko ikiwa michuano bado inaendelea na hivi karibuni timu zikiwa zinarudia tena katika mzunguko wa mwingine ambapo Simba atahitaji alama, Yanga atahitaji alama endapo watafanya vizuri kwa kufunga michezo yote ambayo inakaribia hivi sasa au inakabili kwa kufunga na sio kutoa draw tena na kuomba bahati mbaya kwa wapinzani, ndipo tutaweza kufanikiwa. Je, tunaweza kufanikiwa kwa dua hizi au kwenye mchezo inayofuata kwa upande wa Simba na Yanga? Sasa hapa nawaachia mashabiki wa Simba na Yanga mweze kutuambia timu zetu zinaweza kufuzu. Je, matumaini yapo ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali? Simba tushazoea kwenda hatua ya robo finali, lakini kwa Yanga ikiwa na mara ya kwanza, je, kuna uwezekano kwenda robo finali kwa timu zote mbili? Tuachie comment yako hapo chini katika eneo la comment na kutuambia kwamba tunaweza kuvuka. Na hii ni MCHEZO HD, utakuwa mwanafamilia endapo utasubscribe na kulike na kushare na wenzio, na ili wewe wa kwanza kupata taarifa za kimichezo zote tutakusogezea hapa, pamoja na dodoso za usajili zote tutakusogezea hapa, pamoja na yale mambo ya ndani ambayo yanatoka ndani ya klabu kabisa, taarifa za ndani kabisa tutakusogezea hapa hapa MCHEZO HD. Tunasema mchezo na uchezwe.